Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni vita kati ya Jemedari Saidi na wananchi ama wanachama na mashabiki wa Young Africans. Jemedari anarejea anasema wanachama wa Young Africans wameonyesha uoga kuhoji mambo ya msingi kwenye mkutano mkuu ambao walifanya majuzi baada ya msimu kutamatika, huku klabu ikipata hasara ya shilingi bilioni 1.09. Juzi kwenye mkutano mkuu wa kawaida wa klabu ya Young Africans ambao unafanyika mara kwa mara kila mwisho wa mwaka wanapotamatisha msimu, wakati wa kusoma mapato na matumizi ambayo yalisomwa na mkurugenzi wa fedha, kulikuwa na hoja ya msingi kwenye bajeti ni kwamba kamati ya utendaji inatumia vipi 1.9 bilioni zaidi ya bajeti iliyopitishwa kwenye mkutano mkuu wa mwaka jana, imepata wapi baraka za wanachama kutumia zaidi? Kwa sasa Yanga ni taasisi siyo ya kibiashara. Tafsiri ya pesa iliyotumika zaidi haiwezi kuitwa hasara, ila ni pesa iliyotumika kinyume na maelekezo ya wenye timu, yaani wanachama. Kwa hiyo kwa klabu ambayo haina watu waoga, tulitegemea wanachama wahoji kwamba kamati ya utendaji ilipata wapi mamlaka ya kutumia zaidi ya kile walichopitisha wanachama kwenye bajeti mkutano mkuu wa mwaka jana. Mfano, serikali inapotumia pesa zaidi ya ile iliyopitishwa na bunge, hatusemi nchi imepata hasara, ila tunasema serikali imekosa nidhamu ya matumizi ya fedha, na hapo inakuja hoja kwamba ilipata wapi mamlaka ya kutumia zaidi ya kilichopitishwa na bunge. Uoga wa kuhoji, hii nchi haiwezi kusogea kama watu wote wanajikomba. Uongozi unapofanya makosa hakuna anayehoji. Hii ni tatizo kubwa sana katika nchi. Bahati mbaya sana lipo kila mahala na wachache wenye uwezo wa kuhoji wanaonekana wanachuki. Ben Kazumari Mtipa, Jemedari Saidi. Ni Jemedari akitoa hoja kwa nini mashabiki wanachama Young Africans ambao walipata nafasi ya kuhudhuria mkutano mkuu na hakuhoji zile pesa ambazo zilizidi kwa matumizi ya bajeti ya Young Africans. Legend Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka Tanzania, akamjibu Jemedari kwamba lakini swali la kuhoji labda lingekuwa hizo pesa zilizotumika nje ya bajeti ni za klabu au sio za klabu. Nguvu ya kuhoji zaidi ingekuja kama wangesema ni za klabu. Kama sio za klabu, unapata wapi nguvu ya kuhoji? Ni jibu kwenda kwa Jemedari Saidi akimhoji pia kwamba hizo pesa ambazo zilitumika ni nguvu ya pesa ya klabu au pesa ziko nje ya klabu. Unapata wapi kuhoji na wenyewe hawajasema kwamba hizo ni pesa za klabu? Je, kwa hiki ambacho nakisema Jemedari kwamba mashabiki wa Young Africans wamekuwa waoga kwenye kuhoji masuala ya msingi, unakichukulia vipi?